Mtume sallam akielezea thawabu za Qur'an fi hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqul alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harf wa mimun harf. Mtume akielezea thawabu nyingi zilizoko katika Qur'an. Mtume anasema anayesoma herufi moja katika Qur'an ana jema moja, anaandikiwa jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja analipwa mara 10 mfano wake. Kisha anasema la aqul alif lam mim harf, sisemi kwamba mtu anasoma alif lam mim ni herufi moja, la, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifu ni herufi nyingine thawabu 10, lam ni herufi nyingine 10 nyingine, mim ni herufi nyingine 30 kwa alif lam mim. Je, unaposoma safha moja, unaposoma kara moja, unaposoma hizbu moja, unapata thawabu ngapi? Ndugu zangu Waislamu, tunajikosesha thawabu sisi wenyewe. Thawabu hizi ndizo zitakazotufaa siku ya Kiyama pamoja na rahma ya Allah. Kuna mizani siku ya Kiyama ya kupima thawabu na madhambi. Kuna mizani hii. Qur'ani inatuingizia thawabu nyingi, lakini tunakosa thawabu hizo. Walwaznu yawmaidhin alhaq faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Ndugu zangu Waislamu, kuna mizani ya haki siku ya Kiyama. Yule ambaye thawabu zake ndiyo nzito, yeye ndiye mwenye kufaulu. Ama ambaye thawabu zake ni kidogo kuliko madhambi, fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusomeni Qur'ani. Unaposoma sira ya salafu saleh utawaona jinsi walivyokuwa wakisoma sana Qur'ani. Al-Aswad Ibn Yazid an-Nakhai rahimahullah, moja katika tabi'in, alikuwa anasoma Qur'ani sana mwezi wa Ramadhani. Siku tatu ashamaliza Qur'ani, siku tatu, mara nyingine siku mbili, siku moja juzuu 15. Al-Aswad Ibn Yazid an-Nakhai. Qatada Ibn Da'ama as-Sadusi rahimahullah alikuwa akisoma Qur'ani daiman kwa wiki moja. Ikifika mwezi wa Ramadhani anasoma kwa siku tatu, likifika 10 la mwisho anasoma siku moja, kila siku anamaliza msahafu. Hakadha kana salaf. Al-Imam Shafi'i mara 60 anahitimisha Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, hawa ni watu wapo hapa hapa wenzetu, wanasoma Qur'ani sana. Sasa hivi wameshamaliza msahafu mmoja, wapo. Si kwamba ni jambo ambalo haliwezekani, linawezekana ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka ibada ambayo haiwezekani kwa watu, hakuna ibada hiyo. Lakini sisi wenyewe ndugu zangu Waislamu tunazembea kwa kukosa thawabu nyingi zilizo katika kitabu hiki cha Allah subhanahu.